Yaani hata kama mwanaume umchunge vipi, akiamua humgusi.
Kweli.
Hasa sisi tulikuwa kwenye media.
Chezea.
Nitakwambia nafanya production usiku.
Kumbe unamproduce mtu hapa.
Utanikatalia? Kwa hiyo hiyo ni ya pili. Ya tatu.
Eh.
Ya tatu, kitu ambacho kikubwa kabisa. Mimi lazima uendelee, yani lazima uwe na marafiki. Yani lazima uselect friends. Japo mwanaume mimi siwezi kukwambia mtu fulani simpende, unajua mwanaume ukishakwambia mtu fulani simpende, utasema utanuna. Kwa kila rafiki yangu mpende, mpende, basi ulimtongoza.
Yaani mpende shoga yangu. Mhm.
Mwanamke ukishaolewa, kuwa classic. Tafuta aina ya marafiki. Yani sio kila mtu awe rafiki yako. Be you, yani sema no, this is my friend, this not. Mimi I'm telling you. Mimi mwanamke wangu wakati yuko chuo alikuwa na marafiki, lakini nilivyomuoa tu, yani I'm so proud of her.
Kata wote.
Hongera.
I'm so proud of her.
Kata kata wote.
Yani hata marafiki zake unakuta ana marafiki reasonable, classic. Yani mnaweza waka hang out, they are hanging out, wanafanya nini, lakini wanapeana solution ya vitu muhimu. Unapata? Hao ndo marafiki wa maana wanamshauri, lakini
Au sio marafiki wale, kwa sababu watu wengi sana wanasema marafiki waliofunga ndoa pia, yaani kwamba ukishafunga ndoa uwe na marafiki walio no.
no, mimi nakataa hiyo. Kwa sababu anao wengine ambao hawajaolewa, lakini they are classic.
Okay.
Yani unajua lazima uchague mtu ambaye ukikaa naye atakuongezea kitu. Umeshapata? Eh? Kwa hiyo mimi kile kitu ambacho yeye alikigundua, aliona tu ukija na rafiki yako mimi kwangu, of course pale nitacheka, lakini utaona tu I'm not happy. Kwa hiyo lazima uchague aina ya marafiki wako. Na cha mwisho kabisa, usiobey kila kitu, afu kuwa decision makers.
Maana mama sasa huyo.
Mwanamama anatakiwa hivyo, kwa sababu wanawake tunashindwa kukwambia.
Sio kila kitu abire.
Yaani muda mwingine mimi I'm coming with challenge nyumbani. Nimerudi, sawa tufanye. No, challenge me. Lakini sasa nashindwa kukwambia, hizi mke wangu hivi una akili? Nakwambia jambo naona support tufanye. Sasa siwezi kukwambia kama wewe ni kilaza. Itabidi nikae kimya tu. Sema Mungu wangu hapa nina bogus. Wanaume wengi unajua wanaumia. Ndio maana wanaume wengi decision wanazozifanya wanazifanya na michepuko. Kwa sababu wana michepuko, wanajua kushauri.
Because tunawashauri.
Anakwambia no, this business ina impact hii, ina impact hii.
Kwa kweli.
Lakini kupitia njia hiyo, lakini sasa mwanamke wa ndani, sijui ajiona yuko ndani.
Sawa mume wangu.
Sawa, no, ni challenge. Yaani afu muda mwingine kama hapo wewe kuwa na maamuzi. Bwana, mimi I'm sorry kumproud mke wangu. Mimi mke wangu ananipa target. Nyumbani kwangu ananipa target kila mwezi.
Big up.
Mwezi huu nataka nifanye kitu fulani. Hela yako sio ya kwenye salary. Nataka extra money ya kwako, tufanye 1 2 3 4 5 6. Mimi mwezi huu natakiwa, huu Februari naanza, natakiwa niwe na bajaji.
Kashakwambia.
Ameshasema nataka nianzishe biashara ya bajaji. Utajua utapata wapi hela, utajua utafanya nini, lakini I need that. Tunaishi kwa target. Anani challenge hata nikilala hivi, anani challenge. Ukimgusa ukitaka anakukumbusha. Kuna wale kutaka unyumba, unakumbuka majukumu yako.
Hivi eh.
Sio kila kitu. Sawa mume wangu tu. Sawa.
Haitakiwi kwa yale vile vitu vinakufanya ndoa yako inakuwa tamu. Kwa hata siku mimi nikifanikisha zile bajaji, sasa nikija nyumbani, hata nikifanya nyumba nakuwa ile
Lakini sio kuchallenge everything, eh?
Sasa yes,
Sio kila kitu
Sio everything.
sawa.
eh.
Kuna baadhi
Mwijaku, unajua umeongea sana kwenye watu ambao kwenye ndoa, wako kwenye ndoa.
Wameolewa, yeah.
Sisi unajua Mwijaku hapa hatujaolewa, eh?
Tunasaka
Kwa
DADAZ
boyfriend, eh?
yes, hatujaolewa bado.
Tuna visaka hatari.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka kidogo utuambie hizi tabia ambazo hamzipendi ili na sisi tuweze kufika huko. Unajua, eh? Ambao bado hatujaingia kwenye ndoa wakati tuko kwenye
Ingia kwenye ndoa.
ambao ndio mnaanza
mahusiano. Tabia ambazo hamzipendi kabla hatujaingia huko kwenye ndoa.
kikubwa. Tena nitakuonyesha example hapa, nina message nitakuonyesha out off camera nitakuonyesha.
Leta mimi nisome hapa sasa.
Ukiwa kwenye mahusiano, yani bado hujaingia kwenye ndoa. Hujaingia kwenye ndoa ndio upo kwenye mahusiano yako. Kitu ambacho wanaume pia hatukipendi kikubwa. Cha kwanza ni nikuonyeshe kidogo, sorry, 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 sorry. Naiba muda wako, unisamehe tu.
Tunataka utuonyeshe hiyo message.
Ndio nataka nimuonyeshe, kwa sababu mimi naenda na vivid example.
Tunataka kuisoma yani.
Blaza na una chat?
Unaenda na example.
Sana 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 na chati mno.
Una chat?
Labda utuelezee.
Ngoja. Yeah. Utaangalia tu by private.
Haya.
Vitu ambavyo hatuvipendi.
Nianzie mwanzo. Nisome.
Hata ukianzia mwanzo vovote.
Mimi ninavyopenda ya mama.
Unapokuwa kwenye mahusiano wa kawaida, tayari una mtu wako. Of course labda wewe upo serious, kuna ile serious afu unasema niko serious, it depend vovote vile. Kitu ambacho wanaume hatupendi kuniuliza, kuna lile swali, uko wapi?
Jamani.
Mwanamke anahisi this naonyesha how serious I am kwenye mahusiano, lakini sisi tunaboreka, tunajibugi basi tu. Na kujibu Basi tu.
Basi tu. Nilimradi.
Lakini na kujibu oh, I'm chilling nini na nini, no. Mwanamke kama unataka kunifaisha mimi, niambie how was your day? Yaani mwanaume pale nasema yeah. Huyu mwanamke. Lakini sio tu where are you now? Unafanya nini?
Oh.
No, that's not. Yaani mwanaume anakereka, anaamua tu kujibu, anakujibu kwa sababu ndio mahusiano, mpo kwenye mahusiano vile anakuhitaji bado kwa nafanya, lakini that's kitu ambacho kinatuboa wanaume.
Tutarudi utatuambia vingine zaidi ambavyo bwana Sco bado anasoma message za watu.
Oh, deep. Hapa anachekelea.
Tunarudi na Mwijaku muda si mrefu, lakini atakuja kutuelezea zaidi ni vitu gani, jinsi gani unaweza ukadeal na mwanamke ambaye na analipuka kila mara. Hapa alikuwa anatuambia ni vitu gani ambavyo wanaume hawapendi, ambavyo vinavyowapendeza kwenye ndoa, na ameanza kutuambia ambao mko kwenye mahusiano ambao bado hamjaingia kwenye ndoa. Tukirudi ataendelea kutuelezea zaidi. Hii ni DADAZ ya EastAfricaTV, kaa na sisi.
Sasa Mwijaku, nimesoma hii nani? Hii. Ah, umesema ni off air.
Usiseme. Sema tu umesema nimeelewa.
Ah, oh.
Aya, basi endelea kutuambia tabia ambazo wanaume hawazipendi kwenye mahusiano ambao sisi ambao hatujaolewa.
Kwa hiyo ya kwanza ambayo hamjaolewa ni kwanza ni hiyo, ni kule kumuuliza.
Kumuuliza uko wapi?
Wewe unahisi unajenga lakini kule hujengi.
Maswali mengi.
Unamboa. Unamboa mwanaume. Then second, ambao wanawake ambao mnyie hamjaolewa. Cha pili kikubwa ambacho mimi nahisi wanawake wanabidi wanawake pia wajifunze yani kumrahisisha mwanaume,
Kumrahisisha.
kumrahisishia vitu mwanaume. For example, wanasema of course mimi naweza wewe mpenzi wangu hatujaoana. Hatujaoana bado, ni girlfriend na boyfriend, lakini sio kile nikwambia okay, can you come to my house?
Na wewe upo.
Unaenda.
Upo. Yaani ile wanaume kuna muda uje raha ya wanaume usikufiche, kuna ule ugumu.
Kuringa.
Sumbuliwa sumbuliwa.
There you speak.
Inabidi uringe.
Yaani kuna ule ugumu, uje mwanaume, kwa sababu wanaume tuna kaida ya kukaa hivi, nikaa hivi, mwanamke wangu mimi hapa ukimuita aje masaa 4 au ataweza kwambia anakuja kesho saa 2.
Mbona mimi siwezi?
Ila naye mke wako wewe, demu wako ana mambo amna, ana mambo mengi, lakini zile tunazoea. Lakini sasa mtu mwingine anaona mimi mwanamke wangu mwanangu pengine hata sijamuita, usikie mbona funga mlango ukamkuta hapo. Zinatuboa. Yaani kuna mtu mwingine uje we are proud. Baby uko wapi? Niko home. Can you come? No, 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 my sweet. Sorry, siwezi kuja this time. Labda I want to that's no, that's inaweza kana hamu lakini isiwe frequently.
Sasa nataka na hamu na mimi bwana Mwijaku nini?
Yaani mwanaume you feel mwanaume
Onyesha kaugumu, kaza.
Okay.
anapenda.
Sawa, Mwijaku tuongelee kuhusiana na chekelea. Maanake tumeongea vitu vingi, tuongelee kuhusiana na chekelea.
Yeah, sana.
Umesema hapa unataka kwenda kusema sifa za mwanamke?
Siku ile ya Chekelea Comedy, kwanza kikubwa ambacho nitacho zawadi nitakayoitoa pale kwa watu watakuja pale kucheka. Najua watu wengi tiketi za VIP zimeuzika za couples. Kwa couples watakuwa wengi. Kwa sasa wale ma slay queens pia nao watakuwepo. Na
Tunawataka waje
Wacha basi na mimi
vidume najua vitakuwepo.
ndani.
Sasa mimi nitakacho kusema pale, nitaenda kuzungumza kwanza sifa tano za wanawake. Sifa tano za wanawake.
za wanawake.
Yaani useme huyu mwanamke ni sawa kumuoa na huyu mwanaume ni sawa mimi kunioa.
Olewana.
Kwa sifa tano za mwanamke, sifa tano za mwanaume. Na vivid example nitamtumia huyu nani?
Karima story.
Kero.
Kalima Story. Kalima Story anaonekana anaongea mno. Sasa nataka kumchambua na sifa za mwanamke. Unajua unaweza kuwa unaongea kwa sifa, huna sifa za wanaume. Za mwanamke. Kwa hiyo yeye atakuwa vivid example. Atakuwa DJ lakini atakuwa vivid example siku ile. Na siku hiyo ndio tutajua who is Kalima Story. Ndio tutamjua pale. Ni mwanamke, anastahili kuwa mwanamke. Unajua unaweza kuwa na mwanamke lakini hustahili kuwa mwanamke. Na unaweza kuwa mwanaume lakini hustahili kuwa mwanaume.
Wa ya ya ya.
Kuna mwanaume hastahili kuwa mwanaume. Ukawa na mwanaume mbea, unaongea habari za, unaongea kitu ambacho una example nacho. Yaani umekifanyia research. Lakini mwanaume analopoka kitu kujifanyia research. Huyo sio mwanaume. Mwanaume anaongea kitu, bwana msimamo wangu ni huu, nimefanya research hii, I'm done. Lakini mwanaume anasema, hey, mwanaume, hey, jamani mimi. Huyo sio mwanaume. Kwa hiyo tutachanganua hapo. Kwa hiyo uzuri hiyo siku ile wakija. Cha pili, jamani pale mimi siku ile nitataka, kwa sababu nimeona toka nimeoa napata DM nyingi sana za maex wangu.
Oh.
Kwa hiyo siku ile pale kwenye Chekelea Comedy nitaorodhesha majina 18 ya maex wangu.
Ah.
Nakuja na najua kwa nini naorodhesha.
Kwa watu 18 au tangu mwaka gani?
18.
List hiyo.
Toka nilipokuwa advance, O level, chuo, alafu kwenye kusota, maana mimi si nilisiti kidogo, nilisota pale.
Ah, okay. Ah.
Oh.
Kwa hiyo nitamesha nia na mazumuni tuwekane wazi.
18.
18.
Aha, twende kingine hiyo.
Na lingine la mwisho ambalo litakuwa surprise kwa watu.
Unajua sifa kubwa ya mwanaume kupendwa na sifa kubwa ya mwanaume kupenda, alafu upende mwanamke mzuri. Watu wameniattack sana kuhusu mwanamke wangu. Oh, hivi sasa nataka niwaletee pale na mke wangu.
Mke wako sio mwanamke.
Nataka pale watu nitawaruhusu wamkague, waniambie kasoro yake. Nitakuja naye.
Ah, mimi naenda mwenzangu.
Atasimama juu kwa kila mtu anaambie kasoro yake.
Kaa.
Mimi sioni kasoro.
Kakubali kabisa.
Kwa nini akatae? Vitabu vya dini vinasema rijalu kawamuna la nisai, mwanamke ni kiongozi wa mwanaume. Ananisikiza mimi.
Ah!
Kwa watu wakae mkao kule, wasije wakakosa tarehe 3 jamani.
Jamani, basi.
Jumapili eh?
Jumapili hii inayokuja.
Hii kesho kutwa tu hapo.
Hapo kesho kutwa.
Kwa hapo naenda yani tunaenda kuvuruga
Tutakuja.
Siwe mimi nataka
hapo.
Mimi nakuja kumkagua.
nijue hiyo list.
Tutakuja.
Msije mkakosa.
Tutachambue, tutaruhusiwa si kuchambua eh?
Na mnaruhusiwa na mimi sifa yangu kubwa. Of course my ex wangu, I'm so proud of them. Na japo kuna wengine nimewa invite, sijawahi kutembea na mwanamke asiye mzuri.
Eh?
Katika hao 18, historia yangu, uzuri tunaishi kwa historia, historia inajiandika. Na kama watakuja,
Naomba uje na picha zao kama hawatokuja.
hawatakuja, nitakuwa na picha zao.
Afwadhali.
Nitakuwa na pale. Mimi katika maisha yangu watu wameniattack sana. Oh, mwanamke wako wakamweka pale picha huku na huku, nikamwambia jamani, hizi picha zenu mimi mwingine wana Tecno, wamerushiana picha afu na Tecno ana screen capture. Ngoja Tecno hivyo, Tecno whatever. Picha ziko vizuri. Wakaniharibia picha kwanza kwa mwanamke wangu. Mimi jamani, mimi sifa niliokuwa nayo, mimi natoka Kigoma, sijawahi kutembea na mwanamke mbaya aslan.
Wapi?
Kwa nitaorozeshea wale ma ex wangu na huyu mama yao mdogo.
Je, nimwangalie huyo mke anayesifiwa hapo.
Mama yao mdogo atasimama pale, wanaambie tofauti ana kasoro gani.
Mwijaku, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye DADAZ leo.
Kwa kweli
Tunakuomba tena siku nyingine.
Tumeenjoy sana.
sana.
Tuambie utarudi tena siku nyingine, si
Asante sana.
Yes.
ndio?
Mimi wa kwenu anytime.
Lakini na
Asante, karibu.